Tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2024, ikiwa ni siku ya pili kati ya siku 8 za mafunzo katika ukumbi wa NSSF Mafao Manispaa ya Morogoro, maafisa mipango wa Jeshi la Magereza wameendelea kunolewa bongo zao, lengo kuu likiwa ni kuwajengea uwezo wa kutimiza majukumu yao kwa weledi na kwa ufanisi. Katika mafunzo ya leo, wawezeshaji walikuwa ni Dr. Bonaventure Baya aliyefundisha mada za Project Appraisal, Project Management na Project Proposal, huku ndugu Magembe akifundisha mada ya Monitoring and Evaluation.
Kueleza tu project wakati mwingine na mambo haya yanakuja, unasoma kwenye document yanakusumbua sumbua, lakini kikubwa ni a project is a non-repetitive activity. Ukifanya project haitakiwi ufanye project tena ya aina hiyo hiyo kuhusu hilo jambo, unless the scope is big. Yaani ni kitu ambacho kinaondoka. Lakini a project, it is formulated and is appraisable. Nilileta mambo makusudi kama mwalimu kwamba nijenge misingi ya kwenda kufanya project formulation ni nini, lakini kwa nini ni tunafanya appraisal. This is a genesis. I'm just drawing a road to you to follow later. But those are the projects. Kwa hiyo tunapokuja kufanya appraisal ya project, kumbe huwa ni appraisable. Maana appraisable ni kuichuja, kuiangalia umuhimu wake kwa mazingira yako, kwa fedha ulionayo, kwa institution ulionayo, na kuona hili jambo bwana lina kwanza. Kwenye mradi tunaanza na level 1, hilo unaweza kuliandika haliko ndani. Level 1 ya modeling ya mradi ni PI level. Ni project idea. Nisema ndio kitu cha kwanza. Kwanza huku kwenye idea zako meza ndefu pale umekaa unazungumza unasema bwana, lakini it keeps coming and going, coming and going. And you are talking to a friend, I have an idea. If I do this, I think I can change this. I think I can get this. Those are just an idea coming to you, coming, going, coming, going, so mental models, modeling around you. Those ideas we call them. Sasa PI ndio level ya kwanza ambayo unaiconceptualize. Ukitoka kwenye project idea ndio unakwenda sasa level zingine zinazoangalia kama appraisal. Unaweza uka appraise dhana yako unayofikiria, au ukaikuta kwenye level ya paper material imeandikwa kama concept ukai appraise, au ni project imetengenezwa bado haijaanza. It must not, though unaweza uka appraise project iliyoanza, lakini hapo utakuwa unakuja baada ya mambo unakuja kusahisha. Lakini kama hutaki kusahisha, una appraise tu jambo lako mapema kabisa. Sasa system ziko nyingi. Kwa mfano kuna institutions za serikali kama magereza. You cannot just walk in, hot sell into undertaking a situation or a project. You will be informing people, everyone, your friend, what about this? What do you think about this? Ina faida, ina nini? And so, oh yes, I think you are right. Lakini bosi anasema, hebu ungepata the technical people tukakaa mara moja tuangalie. Unajua we do this all, we do this normally. Lakini we don't know we are appraising. Lakini this is the appraisal process ambayo tunajaribu kuifanya kwenye mradi. Then unasema okay, let's sit down and see what people say about this. Kwa hiyo kunakuwa na PI development stage fulani. Jambo linakwenda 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 mpaka unasema aha, sasa mimi nafikiri hili jambo ni jema. Hebu tuliandikie. Sasa mmekuwa msha appraise hata miezi mnaongea, hata ni siku chache mnaongea, lakini jambo muda mrefu, hata mwaka unaweza kupita mnaongea kuhusu. Sasa hebu sasa tuwafanye maamuzi. Hebu watu waliandikie tuone. Na tuna resources. Au tuweke kwenye budget kwanza tuone kama tutapata fedha. Mnapata fedha. Then mnakwenda sasa kwenye proposal development ya ile concept. Ilikuwa ni PI level, imemature, mnaenda kwenye proposal development. Tutakuja kuangalia proposal development ni nini, why. Lakini hapa nitaka kulileta tu mwanzoni kuchomeka pale kwamba ni appraisable.
Project yoyote ni goal oriented jamani. Is goal centered. Mradi wowote lazima kunakuwa na lengo. Objective ni lengo. Yes. Mradi wote. Na lengo lako mara nyingi kwa sisi wataalamu wa miradi kidogo, mradi wowote unapoanzisha unaanza, unaisha, lakini lengo lake lazima litimizwe katika kipindi cha utekelezaji wa mradi ule. The project objective must be realized within the tenure of the project time. Kama ni miaka 3 lazima lieleweke. Kama ni miaka 5 lazima lieleweke. Kama ni mwaka mmoja basi lazima lieleweke. Kwa hiyo tunapima objectives zetu, achievability yake. Kuna neno mnalisikia sana na neno smart. Chumba hii hapana iko ile pen ya kuandika. Kuna neno smart wengi mmeshasikia. Ni SMART, smart. Smart hii ni acronym. Ni kifupi acronym ya kusema specific, measurable, achievable, realistic and time bound. Smart. Kwa hiyo objective yako lazima iwe ni smart, kitu ambacho kinatekelezeka, unaweza kukipima, unaweza kukifuatilia, na kimalizike ndani ya time frame ambayo umejipa, ni is time bound. Na lio lina uhalali, lina unaweza kuleta proposal, sema boss analeta proposal ya project hii, alafu ukiangalia the time frame required katika implementation yake perhaps it is 15 years. Sasa 15 years na technology yake ni high tech. Sasa ukipeleka kwenye smart test unajikuta you will throw it away, kwa sababu ni nzuri, lakini sasa the ability to achieve, achievability yake ni ngumu, eh? Huwezi kuipata ndani ya muda ambao tunao na malengo tunayotaka. Nasema hiyo bwana, ngoja hiyo kitu siku nyingine. Yeah. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yanatakiwa. Na it has a particular set constraints. Set of constraints, hamna mradi unaokuja tu ambayo mambo ni rahisi, ndio maana yake. Mambo ni rahisi, haiwezekani. Mara nyingi tunagombania fedha na muda wa kutosha. Hivyo vitu ni constraints kubwa sana kwenye mradi, sikia. Ukienda pale kwa mna fly fly airport pale wameandika kampuni moja inajisifu, "We are a company which delivers projects or vision in time and within budget." Amejisifu mambo yale ambayo tunasema ni critical constraints, kwamba yeye hayo yawe ameyashinda. Kwa hiyo kuna kutafuta la kufanyia kazi. Hizo ndio concepts ambazo mara nyingi ni kubwa. The output of the project is measurable. Kuna kitu nafikiri tutaonyesha si baadaye, lakini kuna kitu inaitwa result chain. Hebu uliandike hili result chain. Mtakapokuja kuongea na mtu wa M&E, hii result chain ni muhimu sana. Inaanza kwa kushoto kwenda kulia, ni mstari unaenda kwa mstari ule, inasogeza ile nyingine, inasogeza mstari. Wanaanza input, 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 inakuja activity, activity inakuja output, output inamzaa outcome, outcome na vyote vingine nzima inamzaa impact. Hiyo tunaita ni result chain, mnyororo wa matokeo. Hili swala limekuwa ni la moto sana duniani leo, na hasa wenzetu wafadhili. Zamani nikiwa mimi bado nafanya kazi serikalini, Nafanya kazi serikalini, nilikuwa bado mtumishi rasmi. Tulikuwa tunapewa fedha serikali, tunatumia fedha katika mipango yetu ya kiserikali, tunatengeneza ripoti zetu, na ripoti zetu zilikuwa zinakwenda bungeni, tuna present bungeni, mnasifiwa kabisa na makofi, mnaondoka bila tatizo. Lakini reporting tulikuwa tukifanya sisi nchi nyingi hasa za tegemezi, the recipient countries, those receiving support from the donors. Our reporting was being done between the inputs that we get. Inputs ni fedha. Kwa mfano fedha ni input, watu ni input. Tunaonyesha jinsi fedha tunazopewa zinazochakata activities tunazozifanyia kwenye work plans zetu. Excuse me. Na tunaenda kuzaa output. Ripoti nyingi za serikali in Africa zilikuwa zinakwenda mpaka kwenye output level. Maana yake ni nini? Nimejenga nyumba hii hapa. Nimenunua madawati haya. Nimesheheni kompyuta hizo hapa. Nimenunua magari hayo hapa. And so many others. Those are all output level. Utaona sijaiba. Ya. Sasa naona wakafikia mahali wakajiuliza, lakini mbona mabadiliko tunayotegemea hatuyaoni yana take place? What's wrong? Wakagundua mambo yafuatayo. Moja, wanapigwa. Wanatuonea bwana fanya nini? Wewe ukipigwa tunaona raha, tunaona furahi, wanacheka. Na Kiingereza mimi sijui sana, lakini nimekuwa nikitumia tu. Mimi ndo nimekuta naitumia fundable. Maana yake mradi ambao ukiweka mezani unanunulika na wenye fedha ambao wanaweza kukupa. Kuna vitu wanaviangalia. Nani amewahi kuandika fundable project? Kuparticipate kwenye timu au kukaa mwenyewe akajikunja akaandika? Ukimwacha afande Daudi ambaye juzi ame graduate kwenye fundable process. Nani na mwingine? I just wanted to know ili nijue where do I start and go, eh? Hamna. Generally tuna knowledge za kawaida. Sasa fundable ni mahitaji ya wenye pesa. Lakini hata sisi huwa tuna fund. Unajua kila mtu individual, we are donors. We donate also, but our level of donation perhaps is not as much as to be recognized. But it is there. We are doing this. We have all the extended families obligation that each of us does in life. But perhaps it's not the level that funding, the fundable meaning really in the sense of funding is coming. Now, this is the language of donors. Donor wanted to give some recipient countries money to support development change in the developing countries by giving money. Money that they give may be a loan, may be a grant. A grant means a free money, not free, not refundable. Loan is refundable. That's what I mean. But all you can get those two kind of money through a proposal. A proposal that qualifies to receive loan. A proposal that qualifies to be given grant. Donor just don't come around and say, hey, my friend, I've seen your problem and I appreciate your problem. I'm part of this solution to you, and I have some money here. I can dish out some money. Take this now. That's not that way. The world is organized in a sense kwamba kunakuwa na vitu vya kuangalia. Ni hizi ndio hizi ndio hizi wanasema kwamba kwa Kiswahili tunasema andiko. Andiko. Fundable document. Project. Andiko. Sasa andiko, maandiko haya yanatumika, nimetumia neno moja makusudi kabisa. Oh, sorry. Where are we?
Nimetumia neno moja hapo chini. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja ndio nimeandika hivyo. A Strategy for Resource Mobilization in a Competitive Economy. Hiyo ni kijina la kitabu nalipenda tu niliweka pale. Kitabu hiki nisoma kitabu cha Magigi. Sijui Magigi na alitoa wapi, lakini ni Mtanzania mwenzetu aliandika kitabu. Kumbe funding proposal, fund a proposal ni njia ya kutafutia pesa. Uandiki kwa kujifurahisha. Unaandika uuze upate wazo lako linunuliwe upate support. Ndio sababu umetumia neno it is a resource mobilization strategy. Kwa hiyo ina maana ni kitu kikubwa. Sasa hii fund the proposal, ndugu zangu, ina sura yake. Ni mtu mwenzetu, lakini ana sura yake, muonekano wake, taarifa inayowekwa kule ndani ni nini, mpaka donors waanze kusema kwamba oh, this is what we want. Lakini gumu zaidi, kuna methods dunia ya leo, kuna methods za kuandika hizo proposal. Hizo proposal hizo methods zimetengenezwa katika kuhakikisha kwamba mtu mmoja hakai akaandika proposal ya kiuchoyo uchoyo. Zamani huko kulikuwa na wajanja walikuwa wanaweza kukaa, mtu kama mimi naweza kukaa kwenye room nikaandika proposal full, wala hata sijui haikupitia njia zinazotaka kupitiwa. Na kama mtu mwenye haraka haraka andika pesa kawaida, watu walitaka walipiga pesa hizo, ndio wanaandika proposal. Lakini kumbe proposal inatakiwa iwe ni participatory, iwe na mhadhara kama huu kwenye kuandika proposal ambapo kuna wazo. Kwa hiyo tunakuwa na PI inaletwa, inazungumzwa. Baada ya PI, tunapokwenda kwenye formulation tunakuwa na stakeholders engagement processes zinazokwenda kwenye workshop ya inception. Kwamba jamani, kuna mradi huu, mradi unahusu moja mbili tatu, huu mradi huu utatusaidia moja mbili tatu, unakubali? Lakini bwana hakosekani wawili watatu wa kusema mm-mm. Sasa wale ndio tunawataka, wanaosema mm-mm. That's very important, important message. Usichukie mtu anayekukatalia hajakutukana, msikilize. Kwa nini? Ndio swali linalofuata. Usiwe kwa nini yake hujajua, wewe unashamchukia. Wewe unataka la kwako tu. Haiwezekani bwana. Tulivyokuwa tofauti ndivyo binadamu nao. Mawazo yetu ni tofauti. Na si mawazo yanayokuwa tofauti na mabaya, hapana. Tuyasikilize, tuone yepi anaweza kutusaidia. Nafikiri ni inamkera sana mwanajeshi kumwambia hivyo nayozungumza mimi, huo ni uraia raia kidogo. Lakini hiyo ndio kweli, ni freedom ya mawazo ya thinking. Na jeshi wasingekuwa hivyo, kusingekuwa na jeshi. I'm not preaching hapa mambo ya army. I'm also a soldier way. Nidhamu muhimu. Order. Mnaijua a person has a painful story. Every painful story has a successful ending. Huo ndio ukweli. Sasa proposal writing huwa ni kazi ya sulba kidogo. Unapokwenda mle ndani usiwe nembitu nembitu, wanasema. Usiwe laini laini, hapana. Unatakiwa kuwa mgumu na kujiandaa kwa kazi ngumu. Maana ya proposal. Proposal inatakiwa mtu ujikusanye, uiandike na uweze kuiachia. Accept the pain and get ready for success. Nimelieleza kidogo hili. A project proposal ni nini? A project proposal is a project management document. Kwanza unapokuwa na proposal ni project management. Inakusaidia kuja kusimamia, maana kubwa ule mradi ule unaoomba usimamie. Kwa sababu mle ndani kuna chapter za usimamizi, utasimamiaje? Mle ndani kuna chapter ya fedha unayopewa, utaishikashikaje, utaipeleka wapi, utatumia vipi, lakini ripoti yake utatoa vipi, na mwenye pesa ataona nini? Sasa hii ndio ile dude la mail.
M&E ni shughuli zote hizo za ufuatiliaji wa sera, mipango, miradi na programu. Lengo la pili lilikuwa ni kujenga utamaduni katika utekelezaji wa shughuli za serikali. Kwa hiyo ilikuwa ni kubuild culture tu kwamba huko nyuma tulikotoka shughuli za ufuatiliaji zilikuwa hazipewi kipaumbele, Kwa mwongozo huu sasa tunaelekezwa tujenge huo utamaduni, lakini vile vile matumizi ya taarifa zinazotokana na ufuatiliaji na tathmini zitumike kwa ajili ya maamuzi badala tu ya management kukaa na kujadili na kuja na maamuzi, then ripoti za M&E zinapokuwepo then zinasaidia kufanya maamuzi kwa kutumia evidence. Lakini pia ilikuwa ni kujenga uwezo kwa ajili ya kufanya tathmini ya miradi ya maendeleo kama nilivyosema. Sasa limekuwa bado ni kama ni eneo jipya, it's a new field, lakini inakuwa kama nilivyosema, maana hatua tuliyofikia sasa ya kuwa na vitengo ni hatua nzuri, lakini tunakwenda sasa kutunga sera ya ufuatiliaji na tathmini ili iweze kutoa mwongozo kwa taasisi zote kwamba sasa M&E inatakiwa ifanyike vipi Tanzania, lakini baadaye tutunge sheria. Nimepata bahati ya kuongoza timu ambayo imeandaa rasimu ya sera, na baada ya ofisi ya Waziri Mkuu kupewa mamlaka ya kusimamia ili eneo, pamoja na kwamba rasimu ya sera tulianzisha sisi tume ya mipango, lakini kwa mamlaka yale sasa baada ya kuikamilisha tulielekezwa kuikabidhi kule kwa ajili ya kupitishwa. Sasa ikishapitishwa baadaye kama viongozi wataamua kwamba haijitoshelezi, then tutaenda kwenye kutunga sheria. Lakini vyema kujikumbusha ufuatiliaji na tathmini tofauti yake ni nini. Nisingependa kujielekeza kwenye definition zaidi, ziko nyingi, na ukijielekeza kwenye definition zinakuwa na mapungufu mapungufu. Sasa nikafikiri nijielekeze kutoa vitu vichache ambavyo vitakuwa ni vyepesi sana kuweza kutofautisha monitoring and evaluation. Utaangalia frequency inafanyika kila baada ya muda gani. Kwa hiyo utaona kwenye monitoring ni shughuli ambayo ni continuous, inaendelea. Yaani kama tungekuwa na teknolojia tunatamani ndugu yangu Kamishna Chacha yuko Dodoma, lakini anaweza kujua mradi wake unaotekelezwa mkoa wa Mara au Iringa. Unaona? Kwa hiyo hii inatakiwa iwe kila siku akifungua kompyuta yake aweze kuona lini kimetekelezwa kule Iringa. Kwa hiyo hii ni continuous. Lakini pia inajielekeza zaidi, focus ni kwenye inputs, processes na outputs. Sasa sijui kama hizi tunazifahamu vizuri, nafikiri kana wataalamu wamesema wanafanya hizi shughuli vizuri. Labda swali kidogo, tukizungumza inputs, wataalamu wa M&E tutaje kidogo ni zipi kwenye ile result framework waliokuwa naongea daktari hapo. Karibu.
Asante kwa nafasi.
Raisi anaposema kazi inaendelea, twaona ni kweli inaendelea. Mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, twaona ni kweli inaendelea. Mungu mbariki Rais Samia, wabariki na mawaziri wote, wabunge, watumishi wote